Huu itakuwa ni ya kutangaza Mungu mmoja peke yake, Mungu mwenye hana mtoto, Mungu mwenye hakuzaliwa, Mungu mwenye hakufi, Mungu mwenye haendi msalabani, Mungu mwenye yuko hai, na Mungu mwenye atapea watu haki yake siku ya Kiyama. Eh? Wana wivu. Kwa hivyo Mungu anasema yeye ndiye aliyetuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki ili shinde dini zote, ingawa wasiokuwa na Mungu watachukia. Ambao mtume aliletwa nayo ama alitumwa nayo ni dini gani? 3:19.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Bila shaka, bila shaka Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba dini ya haki mbele yake.
ni Uislamu,
Kwa hivyo dini ya haki mbele yake nini?
ni Uislamu.
Na baada ya kuwa ya kwamba dini ya haki mbele yake ni Uislamu, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema nini? 3:85 Qur'an.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Uislamu,
Mungu anasema mtu yote atakayekuja ama atakayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
yule atakayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi haitakubalika kwake huyu mtu dini yake mbele ya Mwenyezi Mungu, naye
basi haitakubalika kwake, naye akhera atakuwa miongoni mwa mwenye hasara kubwa,
kule peponi huyo mtu atakuwa miongoni mwa watu wa hasara kabisa.
wenye kupata hasara.
Kwa sababu gani? Iwe hivyo, sivyo mwalimu?
Ni kweli.
5:3 Quran.
5:3 Al-Karim inasema baada audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim.
Naam.
Inasema hivi mwalimu wangu, inasema
Na
na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume naye wakatumbukia kuwa ni kweli.
5:3 5:3.
5:3. Leo nimewakamilishieni dini yenu.
Mwenyezi Mungu anasema Uislamu umekamilika.
Endelea, inasema leo nimewakamilishieni dini yenu.
Leo Mwenyezi Mungu anasema leo amekamilishia watu dini.
Inaendelea inasema na nimependeleeni.
Mwalimu soma, kuna kitu unapita hapo.
Inasema hivi, leo nimewakamilishieni dini yenu
Leo Mwenyezi Mungu anasema leo nimewakamilishieni dini yenu,
na nimekutimizieni neema yangu,
tena Mwenyezi Mungu ametutimizia neema yake,
na nimekupendeleeni
na Mwenyezi Mungu amependelea Uislamu
Uislamu uwe dini yenu.
Kwa hivyo Uislamu nani amependelea?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo sisi tukiwa Waislamu hatujakuwa kwa Waislamu kwa sababu ni chama ambao tumekaa tukafikiria tuanzishe chama kinachoitwa Uislamu. Hapana, wala hatujakaa kuunda dhehebu ambayo inaitwa Uislamu. Hapana, hili Uislamu Mwenyezi Mungu ndiye
Dini iliyokuja nayo Nabii Ibrahimu.
Fika usome. Na wakati mwalimu anatafuta andiko anaifikia, pia tunapeana nafasi ya kuuliza maswali. Maswali kwa leo hii tutatoa, ukakuja mezani wewe mwenyewe. Njia ya pili, basi kuna mwenye tutatuma atatembea na karatasi na kalamu, waulize swali aandike, tutakuja hapa kujibu. Na kio pia unaweza ukabeba mkono tukuletee mic penye upo. Kwa hivyo kuna mwenye atazunguka, wewe uliza swali lolote, swali yoyote, isipokuwa swali ambayo hatutikiza ground, hiza tuko ndani yake. Hiyo ya linda nchi, linda mwananchi, linda ground, nasikiza hivyo.
Naam.
Endelea na hiyo andiko.
Inasema kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu, dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Naam, dini, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu,
inafikiana kabisa
hii dini aliyokuja nayo Ibrahimu inaafikiana kabisa
na aliyokuja nayo Nabii Muhammad
na aliyokuja nayo Nabii Muhammad
na hiyo ya Haribiwa na Mayahudi na Wakristo.
Ehe, ehe. Kwa hivyo Mayahudi na Wakristo ndio wameharibu dini ya Yesu, lakini dini ya Yesu ilikuwa ni dini ya Uislamu.
Ya Yesu. Uislamu, Uislamu, Muislamu.
Ibrahimu alikuwa Muislamu, lakini Mayahudi na Wakristo wakakuja wakaharibu dini za Yesu na kina mnabii wa.
Wote.
Kuna maswali hapa, iko swali imeletwa.
Kweli. Yeah. Nikupumzishe kidogo mwalimu, kuja tafuta maji, pate kopo la maji.
Naam, safi.
Najua koo saa ingine inakauka, maswali yenyewe mepesi yaweze kutoa jasho wewe. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nitamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu kipenzi chetu Nabii Muhammad kwa juhudi nyingi alizofanya ili mradi mimi nawe iweze kutufikia kalma ya la ilaha illa Allah. Kwanza nitamwomba yule anayetafuta maswali azidi kuleta maswali mengine. Mwalimu ambaye amepita hapa amewafundisha watu Uislamu ni nini na Uislamu unazungumzia kitu gani, kwa sababu kuna watu katika mjitama au katika jamii wanasema kwamba dini wao hawahusiani na mambo ya dini, kwamba sisi hatuna dini, sisi tunafuata roho tu, sisi hatuambatani na mambo yanayofungamana na dini, sisi tunamwamini mtu fulani tu. Lakini tunakuta manabii wote mpaka Yesu mwenyewe alikuwa wa dini ya Kiislamu. Hebu mwalimu, kabla sijajibu maswali matatu ambayo yako kwenye karatasi hapa, naomba nisaidie kitabu kinaitwa Timotheo wa kwanza 4:7.